Sauti ya Matumaini. Ni matumaini yangu kwamba uko mzuri wa afya na kwamba afya ni vizuri kabisa. Na tayari tumeingia kwenye studio ya Sauti ya Matumaini na tayari mada kwa dakika chache naenda kupeperushwa. Ndio maana mpendwa msikilizaji, kitu ambacho ningelipenda uweze kushikamana nacho, uweze kusikiliza maneno nini tunazungumza. Na hayo maneno ambayo tunazungumza nafikiria kwamba inaweza kukusaidia. Kwa sababu unajua na maandiko iko wazi, kwa sababu maandiko inazungumza, inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ndio maana mpendwa msikilizaji, karibia kwenye redio yako, na kitu ambacho ningependa tu niweze kukupatia kama mawaidha ni kwamba usichomoe mkuki kwenye redio, sikiliza nini tunazungumza. Na hapo studioni nina furaha kubwa kabisa kwa sababu tumekuwa na vijana ambao wanapenda kazi ya Mungu na ni kitu kizuri sana. Kwa upande wangu wa kuume nimemkutana kijana, ningependa uweze kujitambulisha kwa majina.
Mimi ni Ntwari Ndaisaba Damascene.
Haya, unatokea kanisa la wapi?
Ninatokea kwenye kanisa la Biahi.
Haya, Mungu akubariki. Na upande mwingine kuna ustazi ambaye ningelipenda mwenyewe aweze kujitambulisha kwa msikilizaji ili msikilizaji mwenyewe aweze kumsikiliza. Jitambulishe kwa msikilizaji.
Aya, ni ndugu yako mpendaye Mika Bisheshe toka kanisa la Biahi.
Haya, uweze kubarikiwa. Haya, bila kupoteza muda kuna bakia ustazi mstaafu Enoch Bitanwa aweze kujitambulisha mwenyewe. Enoch Bitanwa kwa majina.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, wa alaikum salam.
Na pamoja na hayo, kama vile mwenyekiti amekuja kusema, naitwa Ustadhi Enoch Bitanwa ambao huwa unamwangalia kwa wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Hata kama naangalia umeme umekata kabisa hapa, lakini ni vizuri na Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri.
Amen.
Naam, asante sana.
Haya, tayari umeweza kumsikiliza ustazi, nafikiria wengi wanamjua, ndio maana nimesema jina yake kwa utangulizi. Na kwa mtindo huo tunaenda moja kwa moja kuingilia mada yetu ya siku ya leo.
Naam.
Na wache nikukumbushe, kama una mawaidha ya kutoa ama kama una nini la kuzungumza, una uhuru kabisa. Una uhuru kabisa. Na hapo ningelipenda uweze kusikiliza mada, kwa sababu kunajua kuna watu ambapo tunakuwa tumeanza mada, tunapokuwa tumemaliza nauliza mbona sikusikiliza mada, mada ni nini niweze kutoa maoni. Unaona haitoe sura nzuri. Ndio maana ningelipenda uweze karibia kwenye redio yako usikilize mafundisho ambayo inatatanuliwa kwenye redio, alafu utaweza kubarikiwa pamoja na wasikilizaji wenzako. Na wache nikuambie mada ya leo ni nyeti sana kabisa. Na bila kupoteza muda nitamwomba mwalimu aweze kujitambulisha, na moja kwa moja tutamwomba kijana mmoja aweze kutuingilia kwa ombi. Kijana mmoja atuingilie kwa ombi, hatimaye tuende tuweze kuanza kwenye mada yetu ya siku ya leo. Haya, karibia.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwani wewe ni mwema, kwa kuwa umetufikisha mema sana tukingali wazima, jina lako lipewe sifa.
Amen.
Baba, tunakulomba msamaha kwa dhambi tuliyokutendea, ili upashe tusamee majina yetu apashe andikwa katika kitabu cha uzima. Baba, ona tunataka fundisha, wewe peke usikilishe wasikilizaji ambao wanaotusikiliza, hata wakipasha tubu tashukuru jina lako. Tunakuomba hayo, tubariki kwa mengi ni katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Baada ya kumsikiliza kijana, yani ukimuona ni kijana ni umbo kidogo kabisa, lakini ana mambo, anapenda kazi ya Mungu, aweze kubarikiwa.
Amen.
Moja kwa moja tutaingilia kwenye mada yetu ya siku ya leo, na mwalimu nitakukaribisha kwa dakika zako ni 25 uweze kuwafundisha watu nini ambacho Mwenyezi Mungu anaweza kututakia, ama nini ambacho tunaweza kufanya ili tuweze kupata hera au kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Karibia, mada ni ndoa. Mada ni ndoa, mada nyeti sana kabisa. Ikiwa uko selibatere ama bachelor kwa lugha ya wakoloni, unaweza kufuatilia tu na itaweza kukusaidia nini unapaswa wewe kama selibatere ama ukiwa mwenyewe haujawahi kuoa, nini au mke gani wa namna gani unaweza kutafuta, ama kwa lugha nyingine ndoa inatakikana kuweza kufuatiliwa kana kwa mtindo gani? Ni kwa wanawake wengi ama mke mmoja, si ndio? Basi haya, mwalimu, karibia moja kwa moja, dakika zako ni 25.
Naam.
Naam, asante sana mmoja mwenyekiti. Na jambo la kwanza nishukuru pia Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema hii ya ajabu ya kuwa pamoja katika majira kama na haya, pamoja na kuja kuiripua Injili. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya vijana ambao nakuwa nao mahali hapa, vijana ambao wamejitolea kwa ajili ya kupeperusha habari njema ya ufalme. Unajua Biblia inazungumzia kwamba vijana ni nguvu, vijana wanakuwa na nguvu, na hii ni jambo nzuri sana wakati vijana wajitolea kwa ajili ya kuhubiri habari njema ya ufalme katika dunia, na alhamdulillahi rabbil alamin.
Kabisa.
Naam, kama vile mmoja mwenyekiti amekuja na kuzungumza, anamaliza na kutoa mada ambayo tunakuja kuzungumzia siku hii ya leo. Na mada yetu ambayo tunakuja kuzungumza siku ya leo, nitamsihi msomaji wangu mzuri ambaye anaitwa Mika Bisheshe. Huyu ndiye ambaye atanifanyia usomaji kwa siku hii ya leo. Na pamoja na hayo, mada tunakuja kuzungumzia yenyewe inazungumzia ndoa. Na mada hii ya ndoa, yaani inakuwa ni kujiuliza swali.
Ili pasha katika.
Je, ni halali kuoa zaidi ya mke mmoja? Je, inakuwa ni halali kuoa zaidi ya mke mmoja? Sababu jambo hili limeleta sana kizunguzungu katika jamii. Limeleta sana watu wengi wameshindwa kuelewa dhana hii ya ndoa, na imewaletea sana kuporomoka mpaka siku ya kiyama watu wengi Mwenyezi Mungu atawauliza. Unajua wahenga wamesema ukioa vibaya basi umepiga hatua moja kwenda wapi? Jehanamu.
Yaani ndoa ndoani.
Ndoa ndoani hivi vile.
Ndio hiyo.
Na wengine huwa wanasema ukioa vizuri umepiga hatua moja kwenda wapi? Mbinguni, Jannatul Firdaus la hali. Kwa hivi tunajiuliza, je, ni halali kuoa zaidi ya mke mmoja ama ni haramu? Kama ni halali tutafanya, na kama ni haramu tunaacha. Ndio maana tumeamua siku hii ya leo tuchunguze vitabu. Vitabu vinasema nini kuhusu mada hii ya ndoa? Msomaji wangu upo?
Naam, nipo kabisa.
Nitakusihi tuchunguze kwa pamoja kitabu cha Biblia. Kitabu cha Biblia tunaanza Mwanzo. Sababu tunakuja ukitaka kuzungumza masuala ya ndoa lazima ujue kwanza chimbuko, ujue mwanzo wa kila kitu. Mwanzoni ilikuwa namna gani? Tuulize Biblia, Mwanzo sura ya 2 aya yake ni ya 18. Inasemaje?
Mwanzo sura ya 2 aya 18 nasema hivi: Bwana Mungu akasema,
18. Aha. Mwenye sikiliza, ni Mungu mwenyewe ambaye anasema. Bwana Mungu akasema. Akasemaje?
akasema, si vema mtu awe peke yake,
Aha. Sikiliza, Mungu mwenyewe anasema si vema, yani si vizuri mtu aishi peke yake. Hapa anazungumzia habari za Nabii Adam. Si vema huyu Adam ambaye nimemuumba abaki peke yake, bali aha, nani?
bali nitamfanyia msaidizi,
Sikiliza, Mungu kwa kauli yake anasema huyu mtu anaitwa Nabii Adam, mimi Mwenyezi Mungu nitamfanzia nani?
msaidizi, msaidizi anayefaa kwake.
Msaidizi. Malizia, tulia. Hapa inakuwa ni singular. Wale ambao wamepata neema ya kwenda shuleni wanajua habari za umoja na uwingi, na hata hujapata kwenda shuleni unajua tu umoja na uwingi pia. Mungu anasema si vema mtu, hajasema watu, hapana. Au umesoma watu?
Hamna.
Hamna. Si vema mtu awe peke yake, na kwa hivi sitaki awe peke yake. Mungu anasema mimi Mwenyezi Mungu nitamfanzia huyu mtu nani? Msaidizi. Kuna kuwa tofauti kati ya msaidizi na wasaidizi. Mungu hajazungumzia wasaidizi, ila Mungu amesema nini? Nitamfanzia nani?
Msaidizi.
Msaidizi anayefaa kwake. Inamaanisha kwamba katika mwanzo kabisa Mungu mwenyewe anazungumzia dhana ya msaidizi, bimaana na wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Baadaye sikiliza, ikafika ikakuwa kuwaje sasa? 21 23, anza pale.
21
Mwanzo 2:21, twende.
inasema, na Bwana Mungu alileta usingizi mzito kumwingia mtu,
Aha. Akafanyaje? Hiyo anafanya yani udaktari mkubwa, hiyo inakuwa ni anesthesia ya ajabu. Anamweka usingizi mwanadamu huyo Adam. Baadaye ikawaje?
akalala.
Aha.
Akatoa mmoja wa mifupa ya mbavu zake,
Yaani Mungu anakuwa ni daktari wa kwanza, anafanya operation, anachukua moja wa mifupa mbavu za Nabii Adamu. Aha.
akafunga nyama kwa pahali penyewe.
Naam. Baadaye akafunga nyama pahali penyewe. Mungu anakuwa ni daktari wa kwanza aliyefanya operation. Twende.
22 nasema, na mfupa wa mbavu Bwana Mungu aliuondosha kwa mtu.
Naam. Aha. Mfupa mbavu, yani wanazungumza habari za mifupa.
Amna, ni mfupa
Mfupa ikimaanisha ni ngapi?
mmoja.
Mmoja peke yake. Twende.
Akafanya mwanamke.
Akafanya nani? Je, akafanya wanawake?
Mwanamke, amna, ni mwanamke, mwanamke, akampeleka karibu na mtu.
Akafanya nani? Twende. Hata inatosheleza. Mungu mwenyewe katika Mwanzo, yani hapa ni uumbaji kabisa. Mungu anamfanya mwanadamu, anafanya nabii wetu wa kwanza mzee Adam, baadaye anamfanzia Adamu mke wake. Yule mke akampamba jina. Nani aliyempamba jina? Ni Adamu aliyepamba jina mwanamke. Ukichunguza pale unateremka 24 25, utaangalia ni Adamu anampamba jina mke wake, anasema huyu ataitwa Hawa. Hii ni maandiko. Kwa hivi Adamu anaridhika na huko kupewa mke mmoja, sababu katika Mwanzo tunapata habari ya kwamba Mungu alimuumba mume mmoja akaumba na mke mmoja. Sasa swali, kwa nini Mungu amuumbie mwanadamu mwanamke? Ama kwa nini Mwenyezi Mungu aumbe mke? Si swali nyeti kabisa.
Ndiyo kabisa.
Kwa nini Mwenyezi Mungu alimuumba mke? Jibu lake 18:22 kitabu cha Mithali, twende.
18:22 Methali nasema, yeye anayepata mke anapata kitu kizuri.
Inasemaje? Yeye. Aha. Tulia, yani twende taratibu. Yule ambaye anapata nani?
Mke,
Wazungumzia habari za wanawake pale.
amna, ni mke
Ni mke, kimaanisha ni wangapi?
mmoja
Mmoja. Yule ambaye anapata mke, wanazungumza ya kwamba
anapata kitu kizuri,
anapata kitu kizuri, ikimaanisha katika vitu vizuri unavyokuwa navyo duniani, unapopata mke unapata kitu kizuri kabisa. Baada ya pale, andiko linazungumzia pale, nasemaje? Teremka naye.
naye anapata neema kwa Bwana.
Sikiliza, wewe unapata neema machoni pa Bwana kwa sababu ya nani? Ya mke.
Ya mke
Kupata mke umepata kitu kizuri. Kwa nini ni kitu kizuri? Kumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, katika uumbaji Mungu anasema natazama yote yalikuwa vema, yalikuwa mazuri.
mazuri
Na yalikuwa mazuri kwa hivi sababu ya kwamba ni Mungu ndiye ambaye aliumba mwanamke. Mungu anasema yeye ambaye anapata mke anapata kitu chema, sababu kila ambacho anakitoa Mwenyezi Mungu ni kipi? Ni chema. Mungu hana dhulma. Akikutolea kitu fulani, kile kitu lazima kitakuwa ni chema. Ndiyo maana andiko inazungumza 18:22 Methali, yule ambaye anapata mke anapata kitu chema. Na wanamalizia wanasema amepata neema machoni pa nani?
machoni pa Mungu.
Pa Mwenyezi Mungu. Sasa unapata neema machoni pa Mungu kwa sababu tu ya nani?
Ya mke.
Ya mke. Na nijaribu kuzungumza, kuna watu ambao huwa wanapiga wake wao. Mtu tu anachukua mke wake na mpiga bakora. Mke unampiga marungu.
Sasa hapo si ni hatari.
Hiyo ni hatari sana. Sijui yule ambaye anaacha unapata neema machoni pa Mungu, wewe unamtandika.
Alafu namtandika.
Ni vibaya sana.
Vibaya sana. Ndiyo.
Yule ambaye anacho anapata neema machoni pa Mwenyezi Mungu, wewe unamtandika kibao. Ndio maana hapa mwenyekiti umesema kuna kuwa ndoa na
Na ndoana.
Ndoa ndoani.
Ndoa ndoani.
ndoani.
Ndio.
Unajua hii pia ni methali,
Ni msemo wa mawenga.
methali ya wahenga pale ambayo inakuwa ni nyingine. Yaani kumpiga mke ni kitendo cha kukosewa na busara ambacho unakuwa mwanamume huna adabu, sababu unapiga kitu chema machoni pa Mwenyezi Mungu, na isitoshe unampiga yule ambaye kwa ajili yake yeye unapata nini? Unapata neema machoni pa Mwenyezi Mungu.
Unapata neema.
Kabla sijaendelea, nizungumzie habari za watu ambao wanapiga wake wao. Ni haramu machoni pa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Ni sawasawa na kumtukana Mungu. Kimeeleweka jamani?
Ndiyo.
Kumpiga mke wako ni sawasawa na kumtusi Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Mungu anatengeneza mke, anakutolea. Akishamaliza kutolea, lazima utunze. Hiyo ni mali ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Sasa wewe badala ya kuitunza vizuri, wewe ndio ule wa kwanza kuiangamiza.
Unamtandika
Unamtandika kama mtoto mdogo wa shule ya msingi. Huwezi kuolewa mpaka usome Biblia vile inavyosema. Lazima mwanamume ampende mke wake. Hiyo ni kauli ya Biblia.
kabisa.
Kila mwanamume afanyeje? Ampende mke wake. Na atampenda namna gani? Kumthamini, kufanya pamoja kile ambacho ni amri ya Mwenyezi Mungu, sio kumtandika. Yule anayepata mke anapata kitu chema, na zaidi ya hapo yeye anapata neema machoni pa Mwenyezi Mungu. Kwa hivi katika mambo haya ya kusema kumpata mke, ufahamu ya kwamba akiwa ni mwanamume na mwanamke wanapatana, wamependana, wanahitaji kuoana, hiyo inaitwa ndoa, sababu ni ya jinsia mbili tofauti. Na kwa sababu ya kwamba ni ya jinsia mbili tofauti, lazima iheshimiwe na watu wote. Msomaji, Mathayo 14, 19, kitabu 19:4 inasemaje?
Naam. Mathayo 19, Mathayo 19:4 inakuja ikisema 19 Mathayo sura yake ni ya 4.
19:4. Aha. Naam. Inasemaje kwa haraka?
Inasema, akajibu akasema,
Aha. Naam.
hamkusoma ya kama yeye ambaye aliwafanya toka mwanzo aliwafanya mme na mke?
Naam. Ndio. Yule ambaye aliyofanya toka mwanzo alifanya mume na mke.
Na mke.
Je, alifanya wake na wanaume?
Amna.
Amna. Na nikupatie taarifa kwamba ni Adamu pekee ambaye hana kitovu. Ama imeeleweka?
Ndio.
Katika binadamu ni Adamu na mke wake pekee ambao hawana kitovu. Sisi sote wengine duniani tunakuwa na vitovu kwa sababu tumezaliwa, lakini Adamu na Hawa hawajazaliwa. Ndio maana wao hawawezi kuwa na kitovu. Kwa hivi Mungu alimuumba yule mwanamume akaumba na mwanamke, ikimaanisha wale wawili alipowaunganisha, Mungu mwenyewe anakuwa ni pastor wa kwanza, anakuwa ni mchungaji wa kwanza anayebarikia ndoa. Kumbukeni aliposema katika Mwanzo 2, anasema mujaze nini?
Mjaze nchi.
Muzae mkajaze nchi. Kwa hivi pamoja na hayo yote, Mungu aliumba mume na mke, na kusudi la Mungu ni kwamba ndoa iwe ni muunganiko wa mume na mke, jinsia mbili tofauti, watu wawili wanapendana, wanaamua kuungana maisha halali ya ndoa.
Na mke.
Wakishaungana, watu hawa wawili ni haramu kupigana vibao, watu hawa wawili ni haramu kutusiana. Matusi yale haujaelewa elewa, ni haramu. Ni haramu kwa nini? Yule mwanamke alitoka katika ubavu wa mwanamume, na yule mwanamume ni yeye ambaye anapata machoni pa Mwenyezi Mungu kwa sababu amempata mke. Yule ambaye anapata mke anapata kitu chema. Msomaji, twende 13:4 kitabu cha Waebrania.
Naam. Waebrania 13:4.
13:4 Waibrania inasemaje?
Waebrania 13:4 inakuja ikisema, 13 Waebrania 4
Naam. Inasemaje kwa haraka?
inasema, ndoa
Aha. Ndoa. Naam.
iheshimiwe na watu wote,
Yaani tukisema katika Kiswahili rahisi, mkusanyiko, yani muunganiko wa watu wawili wenye jinsia tofauti wanaopendana. Huo muunganiko uheshimiwe na watu wangapi?
na watu wote
Uheshimiwe na watu wote, wala
wote, na kitanda kisiwe na uchafu.
kitanda chao kisiwe na uchafu. Sikiliza, kitanda cha wanandoa kisiwe na uchafu. Tukizungumzia habari za kutiwa uchafu, usije ukafikiria kwamba ni kutoa uchafu, kuchukua uchafu kama vile takataka unaweka kwenye kitanda. Hapana. Uchafu tunazungumzia hapa ni habari ya zinaa. Kitanda cha wanandoa cha mume na mke kisiwe na uchafu. Mwenyezi Mungu anachukua kitendo cha kuchafua kitanda cha wanandoa, ni haramu kabisa machoni pa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna jamii, pamoja ya kwamba dunia imeendelea, kizungu kikawa kizunguzungu, watu wakaanza kuenda mbali zaidi, kujamiiana pamoja hata na wanyama, kujamiiana pamoja hata na viumbe vya ajabu ajabu. Wengine wanaanza kufanya ndoa pamoja na majini. Inshallah siku Ijumaa inayokuja tazungumzia habari za majini. Lakini watu wanaanza kufanya muunganiko haramu pamoja na majini, kitendo ambacho Mwenyezi Mungu amekataza. Na mbali na hapo, wanaanza kuungana pamoja na wanyama, kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekataza. Na zaidi ya pale, ufahamu ya kwamba watu wakaanza kuenda kuoa zaidi ya mke mmoja. Mungu alimwambia mwanadamu ataoa mke mmoja. Kumbuka Mathayo 19:4 wanasema mwanamume atamwacha wazazi wake na ataenda kuambatana nani? Na mkewe. Sasa pamoja na hapo, watu wakaenda kibri, kama vile zama za Nabii Nuhu, wakaanza kuoa zaidi ya mke mmoja. Jambo hili linaanza kuingia hata katika ulimwengu wa imani, na ndiyo maana leo tunakuja kuzungumzia, je, ni halali kuoa zaidi ya mke mmoja? So, mwenyekiti, tutakuja kuzungumzia hili baadaye katika ulimwengu wa imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam.
Nafikiria mpendwa msikilizaji umesikiliza namna ambavyo tunavyozungumza kwenye redio, na nafikiria kwamba mada iko sambamba, na nafikiria kwamba umeweza kubarikiwa na kitu ambacho tumezungumza, kwa sababu mpendwa msikilizaji ambaye unatusikiliza, maneno haya siyo ya kusikiliza tu bure, hapana, bali ni ya kutia pia katika matendo. Na unajua mwalimu, nimeshangaa kitu kimoja.
Naam.
Nimekuwa sijui kama Adamu alikuwa anakwenda kitofu.
Unajua yeye alikuwa hana kitovu.
Alafu nimeshangaa.
Ili uwe na kitovu lazima uwe umezaliwa. Sasa yeye hajazaliwa.
Kabisa. Hapo si ni hatari. Sasa mwalimu, wakati ulipokuwa nazungumza nilipata swali.
Naam. Naam.
Wakati unasema mke ni kitu chema, nilipata swali kabisa.
Naam. Aha.
Na swali ambayo nilioipata nikajiuliza, hivi watu ambao walipita walioana kwa njia isiyo rahisi, imekuwa kitu chema ama imekuwa kwaje?
Naam. Njia isiyo rahisi ndio njia gani ama njia halali nazungumzia?
Njia haramu kwa mtindo mwingine.
Naam.
Yaani wasipopitia kwenye ndoa, watu wanaingia kwenye nyumba wasipopitia kwenye ndoa, imekuwa ni mtindo gani?
Naam.
Ni halisi ama amepata kitu chema ama ni kitu haramu kwa mtindo mwingine?
Sasa hili tutakuja pia kuzungumzia katika raundi ya pili, sababu nimeandaa kwa ufasaha kabisa na nitakuja kulizungumzia hapa karibuni, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu msikilizaji pia kupitia nambari yetu ya studio bora za redio Sauti ya Matumaini atabarikiwa pamoja nasi.
Haya. Haya. Kabisa. Hayo, barikiwe.
Naam.
Mpendwa msikilizaji, bila kupoteza muda, nilikuambia kwamba kama una maoni ya kutoa, unaweza kuitoa kwenye namba hizi. Kwenye Airtel Natasema kwa lugha ya kikoloni 0971 750 883. Nitarudilia 09 71 750 883. Hiyo ni Airtel. Yaani kama una maoni ama mawaidha ambayo unaweza kututumia, ututumie kwenye namba ambayo nimeweza kutolea. Kwenye Tigo ni 0 ni 08 92 147 817. Nitarudilia kwa usikivu mwema, 08 92 147 817. Nafikiria mpendwa msikilizaji, kama una maoni ama mawaidha ya kututolea kwenye redio nzuri Sauti ya Matumaini, unaweza kupitia kwa mtindo huo. Na bila kupoteza muda, kuna mtu ambaye ametuma message yake na nitaweza kuisoma. Anasema hivi, anasema jambo Matumaini.
Hatujambo.
Anasema hivi, sasa kama unaoa mke mmoja alafu anaenda kwao. Nasikiliza mwalimu, hii ni swali.
Naam.
Anasema hivi, alafu anaenda kwao na anamaliza miaka mingi, je, hawezi
Sasa pale pale kunakuwa swali ambalo unajua, twende kitaalamu. Unamuoa mke afu anaenda kwao. Kwa nini ameenda kwao?
yani amerudi nyumbani.
Kwa nini amerudi nyumbani?
Tunaona swala ya ndoa ni hatari.
Ndio pale swali. Hili swali likilijibiwa, alafu nakuja sasa kujibu swali lingine.
Haya. Alafu anaendelea akisema hauwezi oa mwanamke mwingine au unawezi fanya nini?
Sasa pale si una mke? Ndio maana nikasema hapa kuna raundi ya pili ambayo lazima tuzungumzie.
Kabisa.
Kuna watu ambao wanakuwa na wake, mtu anakuwa ameshaoa, lakini tena apenda amkasirikishe Mwenyezi Mungu.
Kabisa kabisa.
Unaona?
Naviona vizuri.
Amkasirikishe Mwenyezi Mungu, kitendo ambacho Mungu amekataa katika kitabu cha Isaya 5:8. Soma msomaji.
Isaya 5:8 inasema, 5:8 Isaya inakuja ikisema hivi.
Naam. 5:8 kitabu cha Isaya kinasemaje?
Tunateremka Isaya 5 aya yake ya 8 inasema,
Aya ya 8. Aha.
Isaya 5 aya yake ya 8, nimefika mahali hapo.
Naam, soma.
Inasema, ole wao
Inasemaje? Ole wao.
wenye kuunga nyumba kwa nyumba.
Sikiliza, ole wao wale ambao wanaongeza nyumba baada ya nyumba. Inamaanisha nini? Wewe umeoa. Sawa sawa.
Aha.
Umeoa. Baada ya kuoa unapenda, hiyo si ni nyumba?
Ndio.
Hiyo ni nyumba kabisa.
Sababu ni wewe na mke wako, hiyo ni nyumba moja.
Wewe na mke imekuwa nyumba kabisa.
Sasa unapenda tena uongeze nyumba baada ya nyumba. Wewe na mke wako ni nyumba, tena unapenda uongeze tena ya mke mwingine kumuunganisha tena kwa yule mke wako.
Yaani naita wambanda.
Umbanda wale katika lugha Swahili hapa kwetu.
Sasa posi ni hatari.
Sasa pale ni mambo mengine.
Hiyo ni haya.
Hiyo Biblia sema ole wao. Na Biblia ikizungumzia habari za ole, jamani ni ole. Sio habari za heri hapo.
Sio habari za heri kabisa.
Naam.
Na nafikiria mpendwa msikilizaji umesikiliza nini ambacho tunazungumza. Yaani kwa lugha nyingine, yaani mke akienda lazima ujue kwa nini ameenda. Na unapojua kwa nini ameenda, kwa sababu unajua katika Mathayo Bwana Yesu anazungumza eti anasema, yaani mke akienda, yaani kuachana na mwanamke lazima ikuwe kwa uzinifu tu. Yaani mwanamke ametenda uzinifu ndo unaweza kumwacha, ama sivyo mwalimu?
Lakini sasa pale huwa habari ya kuachana Mwenyezi Mungu hajaipatia nguvu kabisa.
Haipatia nguvu kabisa.
Hajaipatia sapoti.
Haya.
Mungu anasema si vema mtu akae peke yake, katika kitabu cha Mwanzo, na nitamfanzia msaidizi, yule msaidizi anayefaa kwake.
Peke yake kabisa.
Sasa na watu huwa wakiamua kuoana, ni kusema pale wameamua kuishi maisha yao yote hapa duniani, ila mambo ya kuachana Mwenyezi Mungu hajaipatia nguvu na hajawaambia watu waachane, sababu habari za ndoa ni kama vile Kristo na kanisa. Mungu hajaambia kanisa imwache Kristo ama Kristo amwache aiache kanisa. Unaangalia? Yaani pale hakuna hawajapatiwa nguvu ya kusema eti mwachane kwa kila jambo fulani fulani vile. Ni kwa sababu tu Yesu katika kitabu cha Mathayo 19 anasema mwanzoni haikuwa vile.
Kabisa.
Ikiwa Musa alikuja kuamuru mambo kama na haya, ni kwa sababu tu ya ugumu wa nini?
Wa wanadamu wa mioyo kabisa.
Ugumu wa mioyo yenu.
Naona vizuri.
Naangalia. Ilikuwa kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya mioyo yenu, lakini mwanzoni ilikuwa haiko hivyo. Ndiyo maana yake yale. Pamoja na kwamba tunakaribia kwenda katika raundi ya pili pale.
Haya, hapa kuna kwa msikilizaji ambaye anatuma message yake, anasema hivi: Salima Ustaz.
Naam. Naam. Naam, salut.
Na anasema hivi, nawafata kabisa, lakini nashangaa kusema Adamu hana kifu. Anaandika hivyo.
Eti hana
Kitofu, ametaka sema kitofu.
narudilia na narudilia kwa ujasiri mkubwa.
Sasa anauliza swali sasa.
Adamu hana kitofu. Kwa nini? Adamu hana kitofu kwa sababu hajazaliwa. Na Hawa, yani mke wake, yule mama wetu wa kwanza yule bibi Hawa hana pia kitofu. Kwa nini? Hajazaliwa. Biology, ili uwe na kitofu lazima umezaliwa. Unaona?
Naona kabisa.
Lazima umezaliwa. Sasa wale hawajazaliwa wameumbwa, watakuwa kuwaje na kitovu?
Sasa hapo si ni hatari.
Naam, twende.
Nafikiria umeweza kusikiliza nini ambacho tunazungumza.
Aulize swali basi.
Swali anauliza andiko.
Anauliza andiko. Biblia haijazungumzia andiko ya kuhusu kumuhusiana na Adamu kiundani sana.
Kabisa.
Haijazungumzia biology ya Adamu. Ila Biblia imezungumza kwamba Adamu ametoka katika udongo.
Yaani kaumbwa.
Kaumbwa. Mungu amefinyanga mavumbi ya ardhi, akamaliza kuifinyanga, akapuliza pumzi. Hiyo inazungumza ni kibiolojia.
Naona.
Naam, asante.
Haya, yani kwa lugha nyingine mtu anakuwa na kitofu wakati amezaliwa.
Ni kwa sababu tu amezaliwa.
Kwa sababu amezaliwa.
Naam.
Haya, nimeona kabisa. Na hapa kuna msikilizaji mwingine anazungumza, anasema hivi: hamjambo waaziri.
Hatujambo.
Tunashukuru kwa mada ya leo.
Barikiwa.
Mwanamume mmoja, anasema hivi, mwanamume mmoja, mwanamke mmoja, kutokana na maelezo sisi, anazungumza hivi, anasema sisi ni watoto wa Adamu, ndiyo maana tunaitwa wanadamu.
Naam. Naam.
Swali, je, Adamu naye alikuwa mwanadamu?
Anasema rudia pale swali, hatujaelewa vizuri.
Sasa hapo sinakuwa hatari.
Naam.
Anasema hivi, anazungumza, anasema hivi, anasema Adamu. Sasa hii swali si ni hatari. Hamjambo maustazi, tunashukuru kwa mada ya leo.
Hatujambo.
Mwanamume mmoja, mwanamke mmoja, kutokana na maelezo sisi ni watoto wa Adamu.
Aha. Naam.
Sasa nauliza swali, ndiyo maana tunaitwa wanadamu.
Naam.
Yaani kwa sababu si ni watoto wa Adamu tunaitwa wanadamu. Sasa swali anauliza, sasa swali ana swali, je, Adamu naye alikuwa mwanadamu?
Tuende kitabu cha tuangalie majibu ya Biblia. 2:18 kitabu cha Mwanzo inasemaje? Twende msomaji.
2:18 kitabu ni cha Mwanzo, inateremka ikisema, Bwana Mungu akasema,
Aha. Ndiyo. Bwana Mungu akasema,
si vema mtu awe peke yake.
si vema mtu awe peke yake. Mungu anamuita nani?
Anamuita Adamu.
Anamuita Adamu nani?
Mtu.
Mtu, full stop.
Adamu mtu.
Na mimi najilimite pale tu.
Haya, unajua Biblia inasema tusiongeze.
Naam. Pale mimi sitaongeza.
Haya kabisa.
Naam.
Nafikiria mpendwa msikilizaji umesikiliza nini ambacho tunazungumza, na nafikiria kwa swali yako umeweza kupata jibu. Na bila kupoteza muda nitaweza kurudilia namba ili uweze kutuma maoni yako, kwa sababu muda si mrefu tunaingia kwa upande wa pili. Na wache nikupatie tu namba zetu za radio kwenye RTL. Utatupata kwenye namba zifuatazo, lugha za kikoloni, yani 0971 750 883. Nitarudilia 0971 750 183. Na kwa Tigo ni 080 08 92 147 817. Nitaweza kurudilia 08 92 147 817.
Kama una maoni ya kuongeza ama nyongezo ya kutuma kwenye redio, tuma kwenye hizi namba na utaweza kupokea kwa maswali yako na kwa maoni yako hasa haya uweze kubarikiwa. Mpendwa, nitamkaribisha mwalimu aweze kwenda kwa upande wa pili ili tuweze kuingilia kwenye mada kwa kina.
Naam. Asante sana mmoja mwenyekiti. Hapa nimekuwa naangalia, lakini pia nakumbuka habari ya siku moja huwa nazungumza na mtu fulani, ananiambia alikuwa ni rafiki yangu wa dhehebu la Kiislamu. Yeye ananiambia wao habari ya kuoa mke mmoja haiwahusu, eti kwa sababu wanaweza wakaoa zaidi ya mke mmoja, na wanasema hiyo ni sheria ya Kiislamu. Lakini nikumbusha kwamba kitabu cha Waefeso kinazungumzia habari za Mungu mmoja, Waefeso 2:4, Mungu mmoja, ubatizo mmoja, imani mmoja, yani kila kitu kimsingi lazima kingepasha kuwa vingapi?
Kimoja.
Kimoja.
Kimoja. Sasa habari ya Qur'ani. Qur'ani inazungumzia habari pia ya ndoa. Qur'ani inazungumzia habari ya ndoa kivipi? Kitabu cha Suratul Nisa, Qur'ani Suratul Nisa aya yake ni ya 3, nasemaje? Twende.
Suratul Nisa, yani Qur'ani 3 aya Qur'ani 4 aya yake ni ya 3.
Qur'ani inasemaje?
Inasema, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Aha. Naam. Aha. Naam.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu.
Basi. Naam. Aha. Sikiliza hapa, Qur'ani inazungumza na kusema habari ya insafu. Insafu inamaanisha ni uadilifu. Inamaanisha nini? Ikisema yani pale ni kama vile andiko la mtego. Oweni mtakaowataka maadamu mtawafanyia nini?
Insafu.
Insafu. Yaani uadilifu. Inamaanishaje? Wewe uko hapa unakuwa na mke mmoja. Yule mke mmoja unakuwa na mke wa pili. Yaani umeongeza nyumba baada ya nyumba. Kama vile Isaya 5:8 imezungumza ole wao wanaoongeza nyumba baada ya nyumba. Sasa ukishaongeza nyumba baada ya nyumba, Qur'ani kwa mujibu wa Qur'ani nasema maadamu utafanzia insafu, yani uadilifu. Uko hapa umemnunulia huyu hapa kitenge cha dola 100 ama Superwax. Hicho hicho kitenge cha dola 100 ukinunue ukitolee na yule wa pili. Jambo la pili, ikiwa hapa utamfanzia kumnunulia vyakula vya gharama fulani, hivyo hivyo vyakula vinunue na kwa upande wa pili vivyo hivyo. Jambo la tatu ambalo haliwezekani, ikiwa huyu utamtolea kifukutu kitandani kwa wakati huo huo, muda huo huo, majira yale yale, uyafanye na kwa yule mke mwingine wa pili, jambo ambalo hata uwe jini haliwezekani katika ulimwengu huu, hata wa roho haliwezi kuwezekana. Kwa nini? Wewe huna uwezo wa kuridhisha viumbe viwili tofauti. Kwa hivi kitabu cha Qur'ani, baada ya kuangalia kwamba habari za insafu haziwezekani, habari za insafu ni tabu kwa binadamu, akasemaje katika Qur'ani 4:129? Twende pale msomaji, nasemaje?
4:129 inakuja ikisema, inasema hivi, nanyi hamuwezi kufanya uadilifu kweli kweli
Aha. Inasemaje? Nanyi hamuwezi kufanya uadilifu kweli kweli baina, tulia.
baina ya wake
Yaani ukioa wanawake zaidi ya mmoja, ukioa zaidi ya mke mmoja, huna uwezo wa kufanya uadilifu. Kwa nini? Ikiwa huyu utampenda kwa uzito fulani, sio uzito ule ule ambao utampenda yule mke wa pili, na haiwezekani wafanzie uadilifu. Mwenyezi Mungu anasema, nilimuumba mwanadamu nikampatia nyoyo ngapi? Moja.
Moja.
Pamoja na kwamba nilimuumba nikamfanzia nyoyo moja, haiwezekani nyoyo moja iwapende kwa uadilifu zaidi ya mke mmoja. Waingereza wanasema impossible, haiwezekani. Huyu ukimpenda Kwa lugha za wakoloni, kwa mfano kwa 90%. Huwezi kumpenda yule mwingine kwa 90%, sababu unakuwa na nyoyo moja, unakuwa na ubongo mmoja, brain moja, na wewe pia ni mtu mmoja. Kwa hivi huwezi kugawanyika kwa vipande zaidi ya kimoja. Huwezi ukawa vipande viwili ama vitatu. Kwa hivi lazima kutakuwa upande ambao utaegemea, upande ambao utapenda zaidi ya upande mwingine. Ndiyo maana Qur'ani inasema hauwezi ukafanya uadilifu baina ya wanawake, haiwezekani. Hata kama Muhammad, nikazungumza Muislamu mmoja akamwambia, unaangalia mwenyekiti, akasema kwamba sisi tunafuata habari ya sunna, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad kuoa unajua Muhammad alioa wanawake zaidi ya hata 10, 11.
12 hivi.
Akawa na katika wanawake wakeze Muhammad aliwahi kumwoa mwanamke mtoto mdogo vile, mtoto mdogo anaitwa Aisha.
Na miaka 6.
Aisha.
Binti Aisha akiwa na miaka ngapi? 6.
Miaka 6 hivi.
6.
Miaka 6 Muhammad akamwoa Aisha. Hata kama hadithi zingine zinazungumzia ila alimuingilia akiwa na miaka 9. Nikamuuliza mwingine shehe mahali fulani, si hapa nje ya nchi, akasema na unaangalia mabinti wa kala walikuwa kama binti wa leo, unaangalia hata binti wa miaka 5 ni binti mkubwa. Hiyo ni usanii. Binti wa miaka 9 hawezi akaolewa. Violence. Kwa hivi inakuwa ni haramu. Mtume Muhammad akaoa zaidi ya wanawake zaidi ya mke mmoja, akina Khadija, akina Juwairia, akina Maimuna na wengine wengi. Kwa hivi inakuwa ni vigumu kwa Mkristo kumkubali Muhammad kwa sababu ya kitendo hicho, kuoa zaidi ya mmoja na kukihalalisha kwa jamii nzima ya Waislamu, ambao Biblia imesema ole wake anaongeza nyumba baada ya nini?
Baada ya
Da
Baada ya nyumba.
nyumba
nyumba.
Kwa hivi Muhammad pia na ole ama na heri?
ana ole.
Anakuwa na ole kabisa.
Sasa hapo unajua ni hatari. Yaani Qur'ani inazungumza tena, ukisoma Qur'ani
So angalia Muhammad kwa habari za Muhammad alimpendelea sana Aisha.
kabisa
Alimpendelea Aisha katika Bukhari na Muslim, alimpendelea Aisha. Na alikuwa na wake zaidi ya mmoja, 11 kule.
kabisa
Sasa pale Qur'an inasema haiwezekani kumfanyia nini uadilifu mwanamke.
uadilifu
Hata Qur'an inakwenda mbali na kusema kwamba 47:18 Qur'an ya kwamba tumuombee mtume, tumuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kitu ambacho kimsingi hakiwezekani. Mtu akishafariki huwezi kumwombea msamaha.
hakiwezekani kabisa.
Alifanya madhambi yake, basi kama anasubiria
Anasubiria adhabu,
adhabu, basi asubirie yeye mwenyewe. Lakini wewe Muislamu wa sasa ni kukinge na kusema kwamba usikimbilie habari za sunna. Sunna inaharibu mwanadamu. Kuoa mwanamke, kuoa zaidi ya mmoja inaharibu dhana ya wanadamu, sababu ni haramu. Zaidi ya kuwa haramu, inakwenda kuwaangamiza wanadamu, kuwaweka jikoni. Jikoni si kula chips ya bata, ni kwenda kuchomwa.
yaani unakuwa makuni ya motoni.
Unakuwa kuni za motoni.
Sasa hapo ni hatari
Ndio maana nakutahadharisheni kijana Mkristo, kijana Muislamu, uoe mke mmoja, usifanye zaidi ya mmoja. Kwa nini? Na hata hivi mwenyekiti, unapooa zaidi ya mmoja, wale ambao wanakuwa nyuma ya yule mmoja, wale hawajaolewa, wale ni wamalaya.
kabisa. Sasa hapo sinakuwa hatari
Wale ni malaya. Sababu umeoa zaidi ya mmoja, wale wanaofuata yule mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano hadi kufuata, wale wanakuwa ni malaya. Sababu mbele za Mungu, Mungu anaelewa, anafahamu ni yule mke mmoja tu, na hata serikali pia inatambua yule mke mmoja tu, wale wengine wale ni wezi. Na Mungu amesema katika kitabu cha Kutoka 20 aya yake ya 13, anasema nini? Usiibe. Usiibe. Ukishaiba wewe utaadhibiwa pamoja na wale watakaoadhibiwa, lakini utakuwa ni mwizi wa unyumba wa wengine. Ole wake anaongeza nyumba baada ya nyumba.
Baada ya nyumba.
5:8 kitabu cha Isaya. Asante sana mwenyekiti.
Haya, nafikiria mpendwa msikilizaji, umesikiliza nini ambacho tunazungumza na nini ambacho ni kia maana kwako.
ambacho unaweza kujikamatia kabisa, kwa sababu kuna kuwa watu ambao ni hatari kwa upande wa wanawake au ni hatari kabisa, na wao anamwacha.
Naam.
Sasa hapo si ni hatari mwalimu?
Naam.
Yaani ni kuleta mabalaa kwenye nyumba yako
Hii inaleta balaa katika familia.
na sio vizuri kabisa.
Na unajua habari ya ndoa nimezungumza mwanzoni kabisa kwamba ni mfano wa Kristo na kanisa.
Ndio kabisa.
Kristo na kanisa. Kwa hivi ukifanya zaidi ya mmoja unajiletea balaa ambayo itakuangamiza katika Jehanamu.
Yaani hapo sio vizuri kabisa. Yaani kuoa wanawake wawili, watatu au kuzidisha, inatupasa tuwe na mke mmoja. Hasa hapo kuna wasikilizaji ambao wanatusikiliza, na msikilizaji mmoja anasema hivi, na mimi nawafuata, nazungumza hivyo aseme kitu.
Naam, barikiwe yule.
Wanasema nini? Anasema hivi, mbona ku byenye baliandikaka Biblia balikuwaka na wabibi zaidi ya wawili?
Naam.
Je, Mungu hakuwasikiaka? Mwingine anazungumza anasema, mbona kubali waandikaka Biblia kuko wenye yuko na wabibi wanazidisha, sasa ni vipi kwao?
Najua huyu anakwenda kwa habari za akina Suleimani. Sasa sikiliza habari ya Suleimani vilikuwa kuwaje. Ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11. Nenda kitabu cha Wafalme 11, Wafalme wa Kwanza 11, uende aya yake ya kenda, twende.
Wafalme wa Kwanza 11 aya yake ya 9 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema, basi Bwana alikasirikia Solomono kwa sababu ya moyo wake uliogeuka.
Aha. Basi Bwana, sikiliza Salomono, ukianza kwa aya yake ya kwanza wanasema alipenda wanawake. Anza aya ya kwanza pale wanasemaje?
Aya kwanza inasema Mfalme Solomono alipenda wanawake wengi, wengi wageni.
Aha. Naam. Alipenda wanawake wengi wageni. Sikiliza, huko kuwapenda wengi wageni, habari ya Solomoni ni kwamba alifikia kiwango ya kwamba akawa na wanawake 700 na wengine wale makaperekesha 300.
Sasa hapo ni hatari.
Sasa kwa ujumla wakawa 1000, kitu ambacho hata Muhammad apambane kivipi hangeweza fika 1000. Kwa Solomon alikuwa ni mtu ajabu ajabu sana, na tangu dunia itakapokwisha hakutatokea tena mtu ambaye atakuwa kama Suleimani. Sasa pamoja na kwamba amejitumana mwenyewe, kumbuka si Mwenyezi Mungu ambaye amemtumana, ni kwa kiburi chake yeye mwenyewe anajisukuma kuoa zaidi ya mmoja,
Yaani moyo wake likengeuka
na ikageuka. Pamoja na kwamba anakuja kuoa hapa zaidi ya mmoja, wale wa kufuata, sikiliza ikakuwa kuwaje aya kenda.
Aya 9 ndo inasema basi Bwana alimkasirikia Solomono,
Aha. Basi Mwenyezi Mungu akamfurahia Solomono.
amna akamkasirikia,
Basi Mwenyezi Mungu akampenda Solomono,
amna akamkasirikia
akamkasirikia. Sikiliza, kwa sababu Salomono amefanya dhambi, ameenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Biblia inasema akamkasirikia. Baada yake kawaje?
kwa sababu ya moyo wake uliogeuka toka kwa Bwana,
Solomono, kumbe kitendo kile cha kuoa zaidi ya mmoja ni kugeuza moyo kutoka kwa nani?
kutoka kwa Bwana Mungu wa
kwa Bwana. Kwa Bwana.
Sasa na wewe pia, ikiwa unataka moyo wako ugeuke kutoka kwa Bwana, ufanye uoe zaidi ya mmoja, na ukifanya hivyo unaendelea vile, utakwenda kuwa makuni ya Jehanamu.
Israeli.
Twende.
Inasema ambaye alimtokea mara mbili.
Aha. Na ndio.
10 inasema akamwamuru juu ya neno hili asifuate miungu mingine, lakini
Na hata yenyewe pale atosheleza kwa habari za amri za Mwenyezi Mungu. Sasa zinaanza kuteremka kwa Solomono, kwa Suleimani. Sasa ukienda baada ya hapo unakwenda wimbo ulio bora ambao Suleimani ameuandika mwenyewe. 4 nafikiri ni 6:8. Anasema wapo masuria 500 sijui mia ngapi. Anasema lakini ua wangu ni wangapi? Ni mmoja.
mmoja.
Ni mmoja. Pamoja na kwamba kuna kuwa wengi sana, kuna kuwa wanawake wengi ambao alifanya usanii mkubwa sana huyo Suleimani. Anasema huwa wangu ni mmoja. Nafikiri hii ndiyo maana yake mmoja, mwenyekiti.
Haya, hapo kuna mtu mwingine anauliza swali, anasema hivi, sasa Adamu alitoa mahari kwa nani?
Naam. Adamu
Yaani kutoa mahari.
alitoa mahari kwa nani? Adamu hajatoa mahari kama tunavyofanya sisi, hapana. Ila Mungu anasema nenda kitabu cha Mwanzo, anza Mwanzo 2:7, wanazungumzia habari za Mwenyezi Mungu kumuumba Adamu. Nafikiri ni pale 2:7.
Hapo nimefika mahali hapo. 2:7 inasema Bwana Mungu akafanya mtu wa mavumbi ya nchi.
Aha. Akafanyaje? Naam, akafanya mtu kwa mavumbi ya nchi. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe 2:18 pale akasemaje? Akaamua kitu gani?
Bwana Mungu akasema, 2:18 Mwanzo inasema
2:18. Aha.
Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake,
Hii ni amri ya Mungu mwenyewe. Adamu ni mwana wa Mungu na Mungu anamwangalia, amsikilia huruma. Anasemaje? Si vema, yaani si kitu kizuri, haifurahishi mtu huyo Adamu akae peke yake. Mungu akafanyaje? Huyu mtoto wangu Adamu si vema akae peke yake. Aha.
nitamfanyia msaidizi anayefaa kwake.
Hii ni malengo ya Mungu mwenyewe. Nitamfanyia msaidizi anayefaa kwake. Mungu mwenyewe anaamua, wewe Adam, si vema ukae peke yako. Na Mungu anapopanga hivi hajamwakilisha, yani kusema kumuhusisha Adam. Anasema si vema mtu awe peke yake, mimi nitamfanyia. Na sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye kuweza kila kitu, ikawakuaje? Mungu anasema kwa aya yake 21 23, akamchukua mwanadamu akamsinzilisha usingizi mzito, akafanya operation. Mwenyezi Mungu kama daktari wa kwanza akachukua ubavu mmoja akamfanya nani? Mwanamke.
Mwanamke
Haya, nafikiria umetosheka kwa mtindo wako na kwa muda wako utaweza kusoma andiko ambao amezitoa, si ndio?
Naam.
Basi hapa kuna kwa mtu ambaye anauliza, jambo radio, zamani waume walikuwa wanaowaka wake mingi, usharati ilikuwaka kidogo.
Naam. Hatujambo. Naam.
Sasa anaenda anasema hivi, sasa hii ya kujifungia kumuke mumoja, usharati unaongezeka zaidi,
Naam.
kujuu wake ni wengi sana kushinda waume wao. Wanakuwa na tamaa sasa, kama hawapate waume tena, zambi za unungunika yani anaandika hatari sana
za ununguniko.
Naam.
za ununguniko. Anasema hivi sasa, itakuwa mingi tena sana. Sisi waume hatutosheke na mke mmoja, tufanyeje?
Sasa mimi sijamuelewa, sijui pengine nisome mwenyewe.
Yani kwa lugha nyingine anasema hivi, anasema yani watu wa zamani walikuwa wanakuwa na wake wengi, na kwa mtindo huo usharati ulikuwa haupo
Naam. Aha. Sasa sijui, unaangalia tunaposoma maandiko matakatifu, lakini pia tujifunze maneno mengine kwa njia ya utaalamu. Zamani walikuwa wanaoa wanawake wengi, narudilia yale ambayo amesema, walikuwa wanaoa wengi, na kwa mtindo huu usharati ulikuwa kidogo.
kabisa.
Una ushahidi gani?
Sasa hapo si ni hatari.
Hata wa kimaandiko. Wajua uasherati ulikuwa hata tangu zamani.
Haya,
Una habari yule binti wa Nabii Yakubu, kale kabinti ka Nabii Yakubu,
yani Dina
Dina
Kadina kale kalikwenda akabakwa, si pale ni zamani pia.
sasa hapo si ni hatari kabisa.
Sasa una uhakika gani zamani kulikuwa kuna uasherati?
Alafu anazungumza anasema tena
Sasa si kulikuwa malaya, yule malaya ambaye anakuja kwa Yesu, wanakuja kumuua na kwa mawe.
si ndio hivyo sasa.
Sasa una uhakika gani zamani kwa kulikuwa kuna umalaya?
Sasa hapo ni hatari.
Uzinzi ulikuwepo, ndio maana Mwenyezi Mungu akaandika nini? 20:15 kitabu cha Kutoka. Twende.
20:15 kitabu kile ni cha Kutoka, inasema akasema katika Kutoka 20 inakuja ikisema hivi, inasema
Akasemaje? Aha. Inasemaje? Aha, 14.
14 hapo nimefika, usizini.
Naam. Usizini. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Tukienda katika kitabu cha Qur'ani Suratul Bani Israil, Qur'ani 17. Hao wanasema katika Kiarabu wala taadhin, yaani wakimaanisha katika Kiswahili usikaribie nini?
Zina.
Zinaa. Yaani Biblia imesema usizini, lakini hapa wanasema usifanyeje? Usikaribie hata na kukaribia. Unaangalia kila kitendo ambacho kinaweza kukupotosha na kukuangusha ndani ya zinaa, Qur'an nasema usikaribie, ni haramu, utaanguka. Kwa hivyo usizini. Na pamoja na hapa twende 17 wanasemaje? Twende.
17 hiyo Kutoka tu inakuja.
Aha. Kutoka 20:17 inasemaje?
20:17 inasema
Aha.
usitamani nyumba ya jirani yako,
Moja, usitamani nyumba ya jirani yako.
usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala kijakazi wake, wala ng'ombe yake, wala punda yake, wala chochote kilicho cha jirani yako
Aha. Naam. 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 Chochote kabisa Biblia inasema usifanyeje?
usitamani
Usitamani. Unapotamani bila shaka utaanguka katika mtindo wa zinaa. Na Bwana Yesu akazungumza katika kitabu cha Mathayo sura ya 5. Akasema unapoangalia kwa mtindo wa kutamani wewe umezini naye. Unaangalia.
kabisa.
Yaani hiyo roho ya kutamani Mwenyezi Mungu anaihukumu ni haramu machoni pa nani? Pa Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Hii ndiyo maana yake. Moja, mwenyekiti.
Haya, nafikiria umesikiliza nini ambacho tunazungumza, na nafikiria wewe ambao unasikiliza, na nafikiria unaweza kubarikiwa.
Kuna yule ambaye alizungumza habari ya kusema unaweza ukamwacha
Kumwacha nani?
mtu ambaye sijui amekwenda nyumbani,
Yani ule ambaye alizungumza eti unatoka, yani anamwoa mwanamke kisha mwanamke mwenyewe anaitosha nyumbani.
kujitosha nyumbani. Habari zile pia zinakuwa za ajabu ajabu.
Sasa hapo ni hatari
Unajua Mungu ikiwa aliumba mume akaumba na mke, lengo ni ili waweze kufurahishana waishi mbingu ndogo hapa duniani.
kabisa.
Tofauti yake ni jehena mkubwa. Kuna watu wengi ambao wataingia motoni si kwa sababu waliiba, si kwa sababu walifa, hapana, ni kwa sababu hawakuishi maisha yenye furaha katika ndoa zao, hawakuelimisha, kuelimishana, kukomalishana katika maisha ya busara na heri katika maisha ya ndoa.
La hasha. Katika ndoa zao.
Kwa hivi ikawa ni balaa, ikawa ni kizunguzungu, ndoa ndoani.
Sasa hapo inakuwa hatari kabisa.
Ni hatari sana kabisa. Asante.
Na nafikiria mpendwa msikilizaji umesikiliza nini ambacho tunazungumza.
Naam.
Alafu na kumekuwa ma message imekuwa kibao sana, na tunaenda kukaribia kuhitimisha dakika zetu kwenye studio ni ndogo sana, unajua muda sio rafiki. Na alafu tutaweza kusoma mesaji mbili ama tatu hivi za wapendwa wasikilizaji, alafu mwalimu ataona namna gani ya kuwatolea jibu.
Naam.
Mwingine anazungumza hivi, anasema hivi: jambo mwalimu, swali langu ni liko hivi.
Jambo. Aha.
Je, mtu akioa mwanamke mwenye haiko bikira na apre kumwoa ajue ke alitoshaka mimba, je, sasa hapo ni hatari hiyo maswali.
Naam.
Je, huyo huyo mke ni bibi yangu ama ni bibi ya ule mwenye alitoshaka mimba yake? Pardon kwa ile swali, naomba nijue.
Naam, ambayo yenyewe hata mpaka hapo itakuwa ni kinyume kidogo ya mada.
Sasa hapo ni hatari.
Naam, soma nyingine tutaenda kwa pamoja.
Mwingine anasema hivi: jambo tena maswali, swali wakati gani Adamu kamzaa Seti? Kwa sababu jina anasema sijaona haya inayosema juu kuzaliwa kwa Seti.
Sijaona.
Naam.
Sasa mwingine anasema nini?
Usome zote kwa pamoja, tunakwenda moja kwa moja.
Anazungumza hivi, anasema hivi.
Naam. Pamoja na kwamba tunatafuta ujumbe mwenyewe.
Yani mwingine anasema hivi.
Naam.
Anasema hivi: niko na bafata pasake. Sasa mbona wanawake njo banakamataka banaume sana? Yani anazungumza wanawake wanakamata wanaume sana. Sijui ametaka zungumza nini sasa, hii nikizungumza kutia swali.
Naam.
Huwa anasema hivi: Ni asema jambo mwalimu, swali langu ni hivi.
Hatujambo.
Anasema nini? Ni jambo tena. Swali, wakati gani Adamu kamzaa? Tumekwisha kujibu kwa swali. Haya mwalimu, pitia kwenye kujibu maswali kwa sababu message imekuwa nyingi kabisa.
Naam, nakwenda kujibu moja kwa moja. Moja kwa moja na ninamaliza hivi. Kitabu cha Biblia kinashauri watu kuoa mume wa kuoa mke mmoja na mwanamke aolewe na mume mmoja. Biblia haijaruhusu watu kutengana ama kuachana. Tofauti yake, sikiliza nimalizie hapa kabisa. 19:7 kitabu cha Mathayo nipe.
19:7 ni kitabu cha Mathayo, inateremka ikisema hivi.
Aha. Naam.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Inakuja ikisema hivi, 19:7 Mathayo inasema, wakamwambia, kwa nini basi Musa aliamuru kuandika barua ya kuondosha na kumwacha?
Ndio. Inasemaje? Naam. Aha.
Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ninyi ruhusa kuondosha wake wenu,
Ndio. Ndio. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu Musa akapatia ruhusa, lakini naam, tangu mwanzo haikuwa hivyo.
lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Ndio maana hata katika sasa tunazungumzia habari za huko mwanzoni, Mungu aliumba mume akamuumba mke. Qur'ani imesema huwezi ukafanya uadilifu baina ya wake.
Ya wake
Kwa hivi uoe wangapi? Mmoja.
Moja.
Hii ndiyo kauli ya Qur'ani. 5:8 kitabu cha Isaya anasema ole wake anaoongeza nyumba baada ya nyumba, na tofauti yake basi atakwenda motoni, na ni sababu ni kinyume na maandiko.
kabisa,
Zaidi ya hapo, naangalia muda unatutupa kabisa.
ndiyo kabisa
Na tawashauri watukutana katika mtandao hata kwenye Bitanwa TV.
kabisa. Haya, yaani inbox.
Haya, asante sana.
Haya, na tayari tunahitimisha mada yetu ya siku ya leo ambayo imekuwa inazungumzia ndoa, na nafikiria mpendwa msikilizaji umeweza kubarikiwa kwa namna ya kipekee. Na bila kupoteza muda, mimi ambaye nakuzungumza ni Ustazi Benjamin kutoka kanisa la Kasika, na nakwambia Mungu aweze kukubariki.
Amina.
Na bila kupoteza muda nitamkaribisha mwalimu aliyeko upande wa pili aweze kutufungia kwa ombi, hatimaye tuweze kuhitimisha kabisa na siku na mada yetu ya siku ya leo. Haya, karibia mwalimu.
Ndipo tulianza kwa ombi na ni shurti ya Waadventiste kwa kumaliza kwa ombi. Basi tutaomba. Tunakushukuru tena Mwenyezi Mungu kwa ulinzi bora umeendelesha tuonesha, kwa ulinzi bora umeendelesha tuonesha, jina lako lipewe sifa.
Amina.
Amen.
E Baba, tumemaliza neno lako, hata kama tunawezi kuwa tulikutendea mambo mabaya, mambo hatujui, upashe tusamee Baba.
Amina.
E Baba, tunakuonesha wasikilizaji wote ambao wametusikia, upashe wabariki, ni katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen.